Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town, DJP. Nafikiri wote tunajua kwamba mpaka sasa hivi Bibokoboko kuna zidi kupamba moto, na Baraka, Lweba, Mboko ni vijiji ambavyo na mji wa Baraka wamepokea wakimbizi kutoka maeneo ya juu wakikimbia vita. Na maneno yako mengi sana yanasemwa, kila mtu anaongea lake au anasema hivi hivi hivi, lakini leo nitakuja kukutana na mtu ambaye ni kiongozi wa shirika la kiraia, pia ni kiongozi mkuu wa kanisa na pia ni mtu mwenye ushawishi mkubwa ndani ya territory ya Fizi na Kivu ya Kusini ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Nabii Amirado. Jambo Nabii.
Jambo sana ndugu.
Ni muda kidogo hatujaonana.
Ndiyo kabisa, imekuwa muda.
No. Kwanza nimesikia kwamba umechaguliwa kuwa kiongozi wa shirika jipya la kiraia.
Ndiyo, mwezi uliopita nimeweza kuchaguliwa kuwa kiongozi wa shirika linaloitwa Société Civile Citoyenne tarafani Fizi. Tuko pia wanamemba wa Société Civile Africaine na mimi ndio niko point focal ama ya kwamba mwanamemba wa Société Civile Africaine hapa mtarafa ya Fizi na Uvira pia na Bukavu.
Okay. Hongera kwanza kwa hiyo.
Ndio, ni kazi yetu.
Ni kazi yenu. Nimekuja tuongee vita ambayo iko inaendelea Bibokoboko, kiongozi wa dini. Tuanze kwanza kama kiongozi wa shirika la kiraia. Nini chanzo cha yale mapambano kule Bibokoboko na kusababisha raia wengi kukimbia hapa jijini Baraka?
Mimi nadhani chanzo kubwa ya hii vita nitasema ya kwamba ni kuelewa kubaya kwa wafanyasiasa na ni ushawishi mbaya wa wafanyasiasa, ikiwemo ndani uongozi mbaya ya serikali ya Kongo, kwa sababu haieleweki ya kwamba watu wanaweza kuuana ama kuuawa kiasi hicho mahali serikali halali ilipo inayokuwa na uwezo wa kuweza kulazimisha amani ama ile wanaita katika Kifaransa kuimposer la paix. Ikitazama ikishabikia, basi nitasema ili watu wamalizane wao kwa wao, kama sio kutenganisha ajili ya kuwamiliki wale watu, tutaita nini ile tunayosema séparer pour bien régner. Donc inaonekana ya kwamba serikali ama wafanya siasa wenye kuwa na siasa finyu katika hizi territory ninazoita Triangle de la Mort, Fizi, Uvira na Mwenga, huwa wanatumia ignorance au jambo tunaita kutokujua kwa raia. Ils utilisent la masse laborieuse, wale raia wa chini, ili kupata umaarufu au pia kupata sauti nyingi wakati wa uchaguzi. Huwa sasa wanafumbua ama wanafungua habari na hadisi za ubaguzi wa kikabila na za uzalendo isiyokuwa uzalendo halisi, ya kuwafanya watu waweze wote kudumbukia ndani ya shimo moja, kuzani kwamba ni kuwasaidia. Mfano nitasema kwamba wanasema oh, betobana betobana njo wanani, njo wale watoto wao wenye kuwa na silaha. Ulizo tutaulizana mimi na wewe, je, wale walio na silaha kweli ni watoto wetu tena ama wanakuwa wewe ndio wakubwa? Kwa sababu wangelikuwa watoto wangeliweza kusikia Huruma ya wazazi wao.
Hivi
Wenye kuwa na silaha sio tena beto bana.
wanakuwa ni tuwaite magaidi.
Tabale beto bana. Sitasema kama ni magaidi kwa sababu wako na maslahi yao, lakini nitawaita ya kwamba wale ni wapambanaji. Wana vyama vya kisiasa na vyama vya kijeshi. Donc des partis politico-militaires. Ils ne sont pas des Babembe.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba
Hawako Wabembe na hawako watoto wetu. Ni wanajeshi wa maguguni. Kwa sababu wana vyama na hivyo vyama ni vyama vya silaha. Lakini wakati wale wafanya siasa finyu, nasema wanataka kufanya ya kwamba sisi Wabembe ndio tunapigana, ni uongo.
kwa hiyo sio Wabembe ndio wanapigana, ni kikundi tu cha watu.
Sio Wabembe ndio wanapigana, sio Wafulero ndio wanapigana, sio Wanyindu ndio wanapigana. Ni vikundi vya wafanya siasa wenye kutafuta maslahi yao, wenye wanatumia kabila zao ili wapate usapoti zaidi kwa kuwafikisha kwenye lengo lao. Hapa watu wanafanya erreur kubwa sana kuglobalize. Wakisema Maimai watu wanaona ni Wabembe, wakisema Biloze Bishambuke watu wanaona ni Wafulero. Hapana, wa Biloze Bishambuke sio Wafulero, ni chama cha kisiasa.
Lakini wao wanasema kwamba Biloze Bishambuke Maimai wanasema wao ni autodefense, ni wazao ambao wanatetea ardhi yao isinyang'anywe, uvamizi usiingie.
Bon, autodefense. Hakuna uvamizi hapa, kwa sababu wao wanasema ya kwamba wao wanapigana na Wanyarwanda, na hakuna Wanyarwanda hapa. Wenye kuwa hapa tunawajua ya kwamba ni Wanyamulenge
Historia yao unaijua vizuri Wanyamulenge,
sana, naijua sana kwa sababu nilizaliwa niliwakuta.
walipotoka walikuja.
Baba yangu alizaliwa aliwakuta, baba yake na baba yangu alizaliwa anawakuta, babu yake na babu yake na baba yangu alizaliwa amewakuta.
Historia inasema walitoka Rwanda ndo wakaja huku, wakati wanakuja wanafuga mifugo yao
Kwa kweli na sisi kwa kwenda tunatafuta nyama za pori na kwenda kutafuta ardhi rutuba ya kulima, tulitoka Sudan tukashuka Kisangani. Pale Kisangani ndio kwenye Wabembe walikuwa na waliacha majamaa hapo, wakashuka na mtoni wakafika mpaka Itombwe. Sisi Washibilimba, sisi ni Washimkinje, tukatoka Itombwe tukakuja Itota. Baada ya Itota tukakuja hapa tukakuta Wazoba, na Wazoba walikuja hapa walikuta Wambote.
Wazoba.
Sasa nani alikuja na nani hakukuja? Nani mgeni na nani sio mgeni?
Sio mgeni.
Sisi wote tulitoka nafasi. Na hii sio sisi Wabembe tu, sio wale Wanyamulenge tu, lakini ni makabila yote yenye ilikuwa imekutaniwa hapa. Wamoja walikuja wakitafuta majani ya kulisha ng'ombe, na wengine walikuja wakatafuta nyama ya kuwindwa, ya kuua, na wale wengine walitafuta sehemu za kuvia samaki, ndio wale walikuwa katika mitambazo ya Wazoba, wa Masanza na wengine.
Na wengine wakuja kutafuta pia sehemu ya kuvulia samaki ama Wazoba.
Sasa nani atafukuza nani, ili nani mgeni na nani mwenyeji?
Nani mgeni nani mwenyeji?
Na hii ndio ilisababisha. Kwa nini hawakusema ya kwamba Maimai ya Kutumba ndio anatake Bibokoboko? Kwa nini hawakusema kama Maimai Kibukila ndio anatake Bibokoboko? Kwa nini hawakusema ya kwamba Maimai Rene ndio aliatake Bibokoboko? Biloze Bishambuke ni Mufulero, anatoka wapi? Uvira. Atakuja kuatake Bibokoboko kivipi na wenyeji wenye mwingine Wabembe wapo? Manake ni dossier Bitakwira ndio imebomoa Bibokoboko. Kwangu mimi Askofu Amirado ndio ninasema.
Mambo iko moto sana kwa upande wa askofu. Askofu, raia wengi wamekimbia kutoka Bibokoboko, jamii karibia zote, ila jamii moja tu ndo iko inalalamika sana kwamba wao ndo wamekimbia, wao ndo wamevamiwa, wao ndo wameonewa. Ili ikoje?
Ndio. Huko juu milimani sio Wanyamulenge tu ndio wamepoteza. Yaani mifugo ya Wafulero imeporwa. Wale wa Biloze Bishambuke wanasema ya kwamba wale Wafulero walijamiana na Wanyamulenge wakapora na mifugo yao pia.
No,
Mwingine ya kwanza ililunguzwa ilikuwa ya Bafulero.
Mingine ingine ya Wabembe wenyewe wanachangana ikalunguzwa baadaye, na mingine ya Wanyamulenge pia ikaungua. Sasa hali hiyo ya kusema ya kwamba Wafulero walikuwa wanaishi vizuri na Wanyamulenge vibokoboko imewafanya pia Wafulero wakuwe wa victime, na wale Wanyindu wenyewe walikuwa wanaishi pamoja vizuri, nao wote wametimka, wamekimbia maskani yao na wamekuwa kuja hapa Simiyu.
Lakini meya wa mji alifika pale akawaambia kwamba ndugu zetu wamekuja, karibuni tuishi kwa pamoja.
Ndio meya wa mtaa hana kingine angeweza kuongea.
Aliongea kutoka moyoni ama aliongea
Alileta hata msaada kidogo kulingana na nguvu yake pale, lakini haijatosha. Inabidi kulazimisha, wao ni serikali, walazimishe wananchi wa Baraka na wa Mtambazo ya barabara ya tano ya taifa kuwapokea ndugu zao waliokimbia vita huku milimani, na kuwapokea kabla msaada wa serikali ama ya mashirika za kimataifa iwafikie. Raia wangelipashwa kufanya one one, wangelipashwa kuingia masokoni kuomba msaada wa chumvi, wa unga, wa nini, tuna wakimbizi tuwasaidie. Makanisa zilipashwa kulazimisha Wakristo wao sadaka ya Jumapili hii, Katolika, Musulman, kama vile mimi kesho nitakuwa na kanisa langu huko kwa kwenda kuwapatia kile tutakachopata, kwa sababu watu wanaokuwa na shida, Biblia ilisema upendo ndio amri kubwa Kristo alituachia sisi tuionyeshe sasa upendo sasa hata kwa maadui wetu.
tuwapelekee ndugu zetu Wanyamulenge?
Ndivyo maandiko matakatifu yanasema. Lakini sijui ni Biblia gani, ni neno gani la Mungu wanalohubiri ndani ya makanisa kwa kufanya vitendo kama hivyo kwa hizo viumbe Mungu aliumba.
Hii inawezekanaje? Unaamini kwamba itafika wakati Wanyamulenge na Wabembe na Wafulero watakaa sehemu moja, wazungumze, wapatane, waishi kama zamani? Kwa sababu kila watu wanakogotea upande wao. Ujio wao jinsi walivyokuja walipata misukosuko mingi sana, na pale kwenye wapo hakuna hata mbembe anaenda na maji ya kunywa ampe. Hata wakipita kule town wanazomelewa. Hii itawezekanaje kuwashawishi watu waishi pamoja nao?
Mimi ninadhani ya kwamba kulingana na mateso na magumu tunayopata na tutakayopata itatulazimisha sisi kukaa, kuzungumza na kuishi pamoja. Kwa sababu mimi siamini, mimi Askofu Amirado, siamini ya kwamba Baraka tutakuwa na amani, ingawa kama wale watu hawajapata amani huko milimani. Endawapo hata wale waliosalia wadogo wenyewe wako wanapangiwa kusambazwa na kumalizika. Kumalizika ni kusema nini? Mtu iko shambani mwake, mtu iko maskani mwake, nyumbani mwake, mnamwambia wewe toka, ondoka hapa, uende Rwanda ndio kwenu, hauko Mkongomani. Na yeye uko Rwanda, hana lolote, hana mahali kwenye atafikia. Atasema basi uniwie hapa, sitaenda fasi. Ndio hiyo problemu yenyewe itatokea. Itakapotokea sasa, Wanyamulenge wamepoteza kila kitu. Hawana manyumba, hawana tena mashamba, hawana mifugo, wamebaki mikono mitupu. Walicho nacho tu ni kupigana vita sasa tu kwa ajili ya kukufa ama kuishi. Sasa wewe kabisa una uhakika ya kwamba hapa Baraka tutaishi na amani? Yani mimi kwangu niko ninaona kama vile hadithi iko inaenda inarudilia tena, l'histoire se répète, na mtaiona kwa macho.
Nini kifanyike?
Kitakachofanyika ni kulazimisha amani. Serikali na rais wa Kongo asipolazimisha amani katika hii situation yenyewe iko, hata naye hatasalia madarakani, kwa sababu hauwezi ukasalia madarakani na wewe ukasema uko rais wa nchi sasa wewe ukiongoza majifu ya moto, yeye atakaa kwenye mkaa wa moto, atakaa kwenye kiti yenye misumari. Hii ni misumari yenye inafanya kama serikali haipo. Tumesikia ya kwamba jeshi serikali imetuma batalioni hizi mbili kwa kuja kukingia raia na mali yake hapa. Hizi batalioni mbili pahali zikuje zipande kule milimani, ziwaite wale raia wote waliokimbia warudi katika maskani yao, na hawa wakimbizi warudi makwao. Wanawazuia njiani.
Hawafiki na wako hapa karibu, walishatoka Bukavu, walishatoka Uvira, wako hapa Tanganyika. Wanasema mungoje, mtapokea, mkishapokea ndio mtakuja. Leo watu watakufa, kesho watu watakufa, kesho yake watu watakufa. Kwa nini wale majeshi askari hawakuji kuangalia usalama wa raia? Yaani kule juu ya serikali kuna kitu kinaandaliwa ili sisi tubaki katika hali hii hii, labda uchaguzi usiwe, au labda kuna lengo fulani kisiasa. Na hii tunaikemea kabisa na tunalaumu wafanya siasa kwa yale wanayoyafanya juu ya damu ya sisi Wakongomani.
Na kwenye kambi pale ya wakimbizi pale kanisani ni tumefika, tumeona kabila moja tu ndo liko pale. Makabila mengine ambayo yalikimbia kule, kwa taarifa ambazo nilipata ni kwamba wametoka wameenda kwenye majumba kuishi na ndugu zao. Kwa nini watu walikuwa sehemu moja kule, wanaishi kijiji kimoja, wanafika Baraka, wanabaguana, wanaanza kuchukuliwa, njoo uishi huku, njoo uishi huku, wale wanabaki pale?
Sababu ya kwanza nitakwambia nilipoenda pale mahali wakimbizi wapo, wanaishi namna gani. Yule aliyekuwa na pesa zake, yule alikuwa na mbuzi, yule alikuwa na kuku, wamejaribu kuuzisha siku mbili ama mavazi hii siku mbili siku tatu, ili wapate kitu kidogo cha kula, na wale wenyewe hawakuwa na kitu waliwasaidia. Pia mutualite ya Wanyamulenge pia labda inawatumia msaada kidogo, wanajibeba hivyo. Na kwa kuwa wanajibeba sasa, wale wengine wakija labda hawajibebe, ama sijui kama mutualite yao nao inawabeba ili wajibebe. Tatizo ya kwanza ilikuwa kukosa msaada, lakini kukiwa shirika yenyewe inaweza ikalete misaada kwa wote, watalazimishwa kukua fasi moja. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wale Wanyamulenge wanabaguliwa, wako wenyewe tu, lakini yule Mfulero, Munyindu, Mubembe anaweza akaenda akasema ekoloyo mwabyo nilingjala, na wanampa maji ya kunywa na wanampa chakula. Lakini Wanyamulenge hawawezi wakakunywa hata maji mnyumba ya Mbembe yeyote yule, wanahofu, wanaoga. Kwa jicho atamuona, kwa masemi atamjibu, na wengine wanaogopa kuwasaidia wakihofia maisha yao, kwa sababu menase ziko mingi, wako wanaogopeshwa kuuawa na kuangamizwa, kama vile mimi ninavyoogopeshwa mchana na usiku, ya kwamba mimi ni mtu wa kukanyanga kama kisanya, wa kuua, kwa sababu nimesaliti. Nimesaliti kwa sababu ninasema mtu ana haki ya kuishi. Acheni kunyanyasa raia walio raia wa Kongo kama nyinyi. Ni hii tu ndio wananichukia, na unavisikia ndani ya marezo,
Wanasema Amirado umekuwa ni
kwa sababu mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Wale wami wa asili wako wapi kwa kuweza kuonesha watoto yao faida na sababu muhimu ya kupata amani kwetu? Hiyo hadisi ya Mulele haiwaonyeshi kitu. Wakati wa Mulele walichinjana na kuuana Wabembe kati yao sawa sawa hivi wanavyochinjana na kuuana na Wanyamulenge. Wakasema ya kwamba wamoja ni waelite na wengine ni wapenepe. Wapenepe ndio walikuwa wale watu wa Lumumba, wale watu wa Mulele. Yani walikuwa wakiua kila intellectuel. Ukionekana kama uko na kalamu, ukionekana kama uko na crayon, ukionekana kama unakutana hata na kaye ndani ya nyumba yako ama hii Biblia, wanasema manake uko msomi, unastahili kufa. Waliua na kuchinjana. Jamaa langu mimi la Wasimukinje, Wasibilimba, waliwindwa kama nyama, wakauawa mpaka walikimbilia Urega. Baada ya Urega wakavuka Bukavu, wakakimbia mpaka Usumbura, njo Burundi. Kule njo waliishi mpaka amani ilifika, njo walirudi tena katika nchi ya Kongo. Hii territoire ama hii tarafa la Fizi liliitwa zone contestée, zone rouge, donc Zaire mwe Fizi. Eske ile tena njo wanataka iendelee tena na iende ikue? Uvira huko inajengwa, watu wanafanya biashara vizuri, lakini tarafa la Fizi haliendelee, halisonge mbele kwa ajili tu ya hiyo mambo ya kukosa amani siku kwa siku.
Ndio kwa maana nakwambia kwamba watakataa leo maneno ninayowaambia na shauri ninayowapatia, lakini kesho watakumbuka ya kwamba Amirado alisemaka ya kwamba hii mambo si.
La mwisho kwa raia ya Fizi na Kongo na jamii ya kimataifa ambayo iko na kuangalia kutokana na hii hali ambayo iko inaendelea huko juu.
Neno langu la mwisho ni kwamba watoto wa Kivu, kama tunataka amani, tuache ubaguzi. Na wasema Kiswahili wote, ninaanzia kuanzia Shaba mpaka Kisangani, tuwe mtu mmoja. Watu wa West kule wakituona wakati tunapokuwa Kinshasa banaitwa Bazaba Rwande, lakini sisi huku tukikutanana tena na sisi tunaanza kujibagua, huyu ni Mnyarwanda, huyu ni sijui mnini. Kama mnapenda uongozi, muungane, muongoze. Na kama hamtaweza kuongoza nchi, muungane ili munufaike ndani ya hii serikali iliyoko na ile itakayokuja, mpate watu maalum wenyewe watetea na kuendelesha kwenu, kwa sababu hatuna tena watu ndani ya siasa kwa leo wasema Kiswahili zaidi watoto wa Kivu wenye wako huko madarakani, wenyewe wanaweza wakaseme neno na inasikilika kwa sasa. Kwa ajili ya hiyo ubaguzi wenu mumejifragilize nyinyi wenyewe na hamtakuwa tena pa nafasi ya uongozi kwa ajili ya hiyo matengano yenu. Lakini tukiungana sisi wote tunakuwa mtu mmoja, tutaongoza na nchi yetu itaendelea. Tusifanye mambo ya ubaguzi kwa sababu haitatuendelesha kitu hata kimoja. Pia neno la pili, nitaomba watu wasitumainie majeshi ya nchi za kigeni. Wale wanao leta na kuomba msaada kwa Uganda iwasaidie. Siku moja wale Waganda watarudi kwao na utabaki wewe peke, ingawa kama uliwaleta kwa kuua ndugu zako utajuta, kwa sababu watarudi kwao. Wale wanaotumainia Rwanda ya kwamba itawasaidia na kuleta Wanyarwanda huku kuja kuua Wakongomani, siku moja Wanyarwanda watarudi kwao na nyinyi mtabaki peke yenu. Kama hamkusikilizana na ndugu zenu mnaoishi pamoja nao, hao Wanyarwanda hawatawasaidia kitu. Wale wanaokwenda kuleta Warundi ya kwamba ndio waje wawasaidie, wanadanganyika kwa sababu Warundi wako na nchi yao. Siku moja watarudi kwao na nyinyi mtabaki peke yenu. Faida gani kuuana nyinyi kwa nyinyi pahali pa kuungana kuzuia nchi yenu isiingiliwe?
Naam, asante sana. Alikuwa ni Askofu Amirado.